Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Anyway, leo kuna concept chache ila zina uzito mkubwa sana. Mfano Kelvin kwa ndondocha. Najua imekustua sana but ukweli ndio huo. Tuanze hivi. Wakati ambao shetani ananyanyua pembe zake ndio wakati ambao Mungu anaibua ushindi wa aibu. Dennis Kiparangoto anafurahi kuona Kelvin anapitia wakati mgumu sana. Sasa Kelvin kamwahidi Dennis Kiparangoto kuwa lazima atashinda. Je, ni kwa namna gani? Na kama pesa kampuni haina, Kelvin atafanyeje? Haitoshi, kesho tu wanakuja wawekezaji ambao wameplaniwa na Dennis Kiparangoto ili waipore kampuni kihuni. Maskini ya Mungu, Kelvin atatoboa kweli na kwa njia gani? Well, kuna jambo la ushindi kwa concept hii, nitakunoa ubongo hapo baadaye. Then concept ya pili, Tina Chopeko ameahidi kufanya jambo ili kumweka Kelvin karibu walau awe na mahaba naye, lakini wapi? Sasa uamuzi alionao unaweza kuambatana na mbinu za kijasusi, hatimaye Kelvin akageuzwa mme mpumbavu au mme pumbazwa wa Tina Chopeko. Je, huo ndio mtazamo wa Chopeko au kuna namna ya siri sijakwambia? Concept yetu ya tatu, kwa kuwa Mzee Gamba ndiye aliyehusika na kucheleweshwa oda za wateja kwa sababu ya kukamua pesa, si ndivyo? Hujawaza kuwa kwa sasa wazo la Kelvin ni kumsaka Mzee Gamba kupitia Tina Chopeko ili ajue pesa zipo wapi na namna ya kuweza kuhudumia hawa wateja. Na hapa huoni ukaribu wa Kelvin na Tina Chopeko unaweza kuanza na madhara yake ni yapi? Hakika mambo inazidi kuwa nzito sana. Perfect. Njoo nikunoe ubongo kwa kina. Kwanza nikupe dhumuni la video hii. Karibu Kibox Media na Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo ni very impressive na nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na concept zilizomo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio ya kwenye hii series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoaleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Binafsi nadhani mtu pekee ambaye atakuwa msaada kwa Kelvin ni kuona wakaguzi wanarejea na ripoti ambayo inaonyesha kuna uongozi uliopita ndio ambao ulitafuna pesa za kampuni, na kabla ya hilo huenda mwekezaji akawasili ofisini Mr. Nado I mean, kuweka pesa na kusaini mkataba kabla Kelvin hajapata kuanza kulia machozi ya damu. Kwa mantiki hii itakuwa ni moja ya chachu ya msaada kwa upande wa Kelvin kuiokoa kampuni kutoka kwenye mikono yenye makucha makali ili isibebwe na Dennis Kiparangoto, pamoja na kuwanyamazisha maadui feki wa kuja kuwekeza pesa kwenye kampuni kwa lengo la dhuluma. Muda huo yawezekana Kelvin yupo na plani fulani yenye pesa za kuweza kununua mzigo au mizigo na hatimaye kurejesha oda zote kwa wahusika, ikiwemo kukopa pesa na soon atarejesha pesa mahali ambapo amezikopa. Ila kwa concept ya Mzee Gamba kuhusika na hayo, huenda Kelvin akataka kujua Mzee Gamba yupo wapi kupitia Tina Chopeko, na hii inaweza kuwa chachu ya Mzee Gamba kufia jela au kutoka kwa muda kwa mahojiano kadhaa kisha kurudi tena mahabusu kudungwa na mbu mdundiko. So hofu yetu ni ukaribu kati ya Kelvin na Tina Chopeko kwa mlengo wa kufahamu baba yupo wapi, halafu Kelvin akajisahau na kuzama penzini. Japokuwa najua Kelvin atakuwa makini na hawezi mfuatilia Mzee Gamba, atapambana tu mpaka kieleweke. Then upande wa Tina ameahidi kufanya jambo fulani ili kumnasa Kelvin na kumkomesha Loveness. Sasa hujapata kuwaza kwamba anaweza kwenda kwa mganga kutafuta dongoso akaweka kwa chakula na Kelvin akawa ndondocha wa Tina Chopeko. Hili lipe kipaumbele pacha linaweza ibuka na kimbora mdundiko hapo mbele. After saying so, tumalizie mambo matamu na yale ambayo yamechacha. Kwanza, nimependa namna Kelvin amekuwa jasiri kwa adui wake shetani mkubwa upara kama anga la dunia, Dennis Kiparangoto. Hakika huu msimu utayaita maji mma. Namna majibizano yamekuwa makali mpaka Dennis anawaza kwa umbali kuwa kuna kutoboa kweli, huku akijifariji kuwa mambo yatakuwa sawa. Pole Dennis Kiparangoto, ndio kwanza unaenda kudundia pua. Pili, kwa staili ya Tina Chopeko, hakika nimecheka sana kipindi Kelvin yupo na Loveness wanacheza chumbani. Chopeko anasikilizia tu kwa nje, moyo unatamani kuchomoka, ila anahofia hana alama duniani, ni mgumba, anaumia, anaamua kutokomea na kuingia ndani. Patamu hapo, yani hapo na bado. Loveness unatakiwa kujifanya msukule siku moja ili utoke chumbani kwa Makendi ukiwa na staili ya msukule, halafu ugongane na Chopeko Tina, tutaona macho ya Chopeko na moyo wake ukiwa kwa sakafu unaipa nje. Namna Tina kinamramba, kesho naambia bibi wangu tupike pilau safi na nyama ya kuku. Kibox Media Family, karibuni. Tatu, kama Tina akataka kufanya jaribio kwa mara ya pili la kutaka kuingia ndani mwa Mama Kendi, huenda next time akafanya jaribio la kuingia mazima na Mama Kendi akapatwa na hali mbaya au nzuri. Finally, nikuulize swali hivi, umewahi mtekenya bibi wako kama Kelvin na Loveness jinsi ambavyo wametekenyana, ama hiyo hutokea ndotoni tu? Sasa nipo na zawadi hapa. Kama bado hujawahi kutekenywa na mtu yoyote ama mpenzi wako, mke wako, Timo nipo hapa, njoo, ila sharti uje na kuku, yani kuku na wali. Nijuze namna kina mramba tena Chopeko, unaenjoy kwa staili gani? Na Kelvin atawezaje kulipa madeni hayo ingawa hana pesa? Timo nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.